Naam, sodakta mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Shina la Upeo, na kama unajiunga nasi sasa hivi, basi muda mchache uliopita Waziri wa Afya Mutahi Kagwe aliweza kuhutubia wanahabari na pamoja na wananchi kwa jumla kuhusiana na maambukizi ya virusi vya korona, huku akiripoti kuwa visa vitano zaidi vimeripotiwa, idadi sasa ikifikia 188. Tazama.
Once again, I would like to reiterate the importance of observing the various measures and guidelines issued to combat the virus. I want to remind our young people, the youth, of the discussions that we have had on the various days on the role that they can continue to play. And I'm glad to report that we have had communication with a lot of youth groups who have contacted us with ideas on how they can help in the villages, in the estates, and we continue to encourage them to do so. I also want to remind those sectors that we have been addressing on the matters of cleanliness, especially on the streets, in the markets. Yesterday we spoke at length to our mothers, our sisters, our aunties, our brothers and sisters who are working in marketplaces. And we said, and I would like to remind them again and again, that please keep social distances even as you work in our markets. I also want to remind our barbers, those who work in saloons, those who work in matatu operations, in the public transport sector, I want to remind you that you must not ease off what we have said and what we have agreed we are going to do working together. Let us not ease off at any time. Let us keep remembering that the disease is not slowing. The disease is continuing. But if we continue to cooperate, if we continue to do what we are supposed to do, there is a chance that we might be able to arrest it before it becomes a disaster that it has become in many, many parts of the world. And we cannot afford to ease off, because if countries like America that have got the kind of resources that they have, if countries like Italy can get overwhelmed, then you can imagine what would happen to this part of the world if similar circumstances were to arise. So I wish you well. I wish you a happy Easter as we continue to pray in our homes and as we continue to engage our families. Thank you all very much.
Na mtazamaji, ndio kauli ya Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akihutubia wanahabari na wananchi kwa jumla mchana wa leo. Karibu kwenye taarifa za Shina la Upeo. Langu jina ni Andrine Kilemi na anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Anna Wairimu. Baada ya mgonjwa wa kwanza kuripotiwa katika kaunti ya Uasin Gishu, Gavana Jackson Mandago ameanzisha hamasa katika vitongoji na vijiji kuhusu umuhimu wa wenyeji kuzingatia kanuni za kuwasaidia kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo, shughuli ambayo imetumika pia kutoa msaada wa vyakula kwa wakonge.
Asubuhi na mapema, wadi ya Langas, kijiji cha Mwiruti, kaunti ya Uasin Gishu. Taswira unayokumbana nayo unapowasili ni hali ya uchochole, idadi kubwa ya watu, wengi wakiwa wakongwe na wale wasiojiweza.
Kama unatoka hapo unaenda sema.
Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago akiongoza shughuli ya hamasa kuhusu maambukizi ya virusi vya korona.
Hatuwezi kaa nyumbani tukifikiria vile watu wetu wengi bado hawajachukulia hii maneno kwa ile uzito ambayo inakubaliwa. So mimi nataka kuwaomba tafadhali wananchi, tusitembee, tukae nyumbani. Wazee tukae nyumbani. Ha? Alafu serikali itawashughulikia. Na mimi nataka kuhakikishia kaunti hii hakuna mtu atakufa njaa.
Gavana Mandago akiwahakikishia wenyeji kuwa serikali ya kaunti imeweka mikakati ya kuhakikisha chakula kinawafikia wakongwe, huku akiwataka kusalia manyumbani.
Tunaweka mikakati, tunapanga na tunaangalia. Serikali iko na machinery ya kupima. Wakati mambo imekuwa ngumu kabisa, watu wamelala bila kukula kitu, mkono haijakutana na mdomo, hapo ndio utaona serikali inafika kwa mlango.
Gavana Mandago aliwahakikishia kuwa wote wanaoathirika na janga la COVID-19 hasa kibiashara pia watasaidiwa na serikali.
Sisi kaunti tunaanza kufikiria maneno ya local economic recovery plan. Hii baada ya corona tutafanya nini watu wainuke? Ule alikuwa mtu ya mama mboga stock iliisha, tutafanya nini? Hiyo ni mambo tunaongea na MCAs.
County Commissioner atapea ofisi ya chief na wazee wa mitaa na Vishva Builders security ya kutosha, ili masaa ya curfew chakula kitaenda kikidropiwa kwa wale vulnerable.
Alitembelea wakazi mitaa mbalimbali na kuahidi kuendelea na uhamasisho huo kaunti nzima.
Tunawaomba tafadhali, fuata hii maagizo. Ni mambo hatujazoea, kama kuvaa mask ni mambo hatujazoea, lakini tufanye tu bidii, tukubali tu kuzoea, na hii mambo ni kwa muda pia.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, kutoka Uasin Gishu tuelekee Busia ambapo wakazi wa kijiji kimoja kutoka eneo bunge la Matayos kaunti ya Busia wanaishi kwa hofu baada ya majina ya wanakijiji 11 kupatikana yakiwa yamechimbiwa kando ya kaburi la mama mmoja pamoja na mayai matatu ya kuku. Tazama.
Tumeambiwa, tumetangaziwa tununue sanitizers pamoja na hizi.
Ni kisa ambacho kiliwashtua wenyeji wa kijiji hicho cha Hageti baada ya kupaswa habari hiyo, jinsi anavyodokeza mzee wa kijiji hicho Michael Anjala Mubweka.
Sanda zile nguo mpya akafunga sanda bila ilikuwa bila walikuwa wanafunganga watu zamani kama wamekufa, na akaweka kwa simu, na nikapata watu walikuwa wameogopa kufungua. Mimi nikachukua jukumu, nikasongeza, nikafungua, nikapata ndani kama ni mayai ndio alikuwa amefunga, na amefunga exactly kabisa vile mtu anaweza fungwa akipelekwa kaburini. Na wakati nilifungua hata nilipata yai moja ilikuwa bado na katoto ndani, bado kalikuwa kanalia. Kakafaranga kalikuwa kadogo na bado kalikuwa kanalialia. Jua ambayo ilifanya wakati nilifungua nilikafanya ndio kakakufa.
Aidha, cha kushangaza mno ni kwamba majina hayo ni ya wanafamilia moja, huku wanakijiji wakikosa kuelewa chanzo cha kisa hicho cha ushirikina, jambo ambalo linawatia hofu zaidi.
Tukajaribu kufanya uchunguzi, tukaona majina ambayo iliandikwa kwa hiyo karatasi ni majina 11, na yote ni majina kama ni ya familia moja. Watu wawili tu ndio sio wa familia hiyo.
Nimekuja hapa kwa hakika ni jambo la kushangaza sana, kwa maana nimekuja hapa kwenye kaburi, ingawaje mimi ni jirani japo wa mbali. Nimepata kwamba jina la nyanya yangu, jina la baba na jina la mama yangu ni kati ya yale majina ambayo yameorodheshwa kwa ile list ya watu 11, lakini sijaelewa haswa chanzo ni nini, na hata aliyeweka sijamfahamu bado. Kwa hakika hili ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la kutia hofu kabisa, kwa sababu haujui ni nani ameweka na haujui kisa ni nini haswa.
Majina nimepata majina ya ndugu yangu moja, mama pia jina lake na baba fulani mwenye aliyebaki, nikapata hata majirani majina zao wote, ambao wote kila mmoja amekuwa na hofu.
Yote tisa kumi ni kwamba suala nyeti la sintofahamu ya ardhi kati ya familia katika kijiji hicho huenda ikawa chanzo cha ushirikina huo, kulingana na Michael Anjala.
Na hao watu wote na watu ambao wanaishi kwa shamba moja. Kwa hivyo sasa hatujui ni lengo gani ambayo imefanyika huyo mtu afanye vitu kama hiyo. Area hii bile mimi kama mwami bile kuanzia nyuma nikichunguza, iko mambo ya ugomvi na mashamba, na hao watu ambao wameandikwa kwa karatasi wote ni watu ambao walikuwa wanahusika na hiyo Kuanzia mwisho mpaka mwisho.
Chek Joseph Abuje, TV47 katika gatuzi ndogo la Matayos, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, hatua itachukuliwa kikamilifu kwa wale wote wanaovunja sheria wakati huu ambapo taifa linazingatia amri ya kufika nyumbani mapema. Hii ni baada ya kamishna wa kaunti ya Embu kutoa onyo kali dhidi ya waendeshaji bodaboda ambao wanasemekana kutozingatia masaa yaliyoratibiwa. Galgalo aliwataka wahudumu hao wa bodaboda kuwapa polisi wakati rahisi katika kutekeleza amri ya rais.
Kamishna wa kaunti ya Embu Abdullahi Galgalo ametoa onyo kali kwa waendeshaji wa bodaboda, akiagiza kamanda wa polisi kaunti hiyo kuhakikisha kuwa sheria imefuatwa kwa kikamilifu na wananchi wote, huku nchi ya Kenya ikizingatia amri ya kufika mapema ikiwa ni wiki ya pili tangu rais kutoa amri hiyo. Galgalo amesema kwamba ni muhimu sana kwa waendeshaji bodaboda kufuata sheria, akiwasihi ni kwa faida yao katika wakati huu taifa na ulimwengu unapigana na adui asiyeonekana kwa jina corona.
Na nyinyi watu ya bodaboda kukunga bado wanavunja sheria wakati wa kafyu. Kuna bodaboda zingine saa 10 usiku mimi nasikia wanaanza hapana. Please hakikisha imekomeshwa haraka sana. Tafadhali fuateni sheria. Jamani, corona ikipita tutarudi kwa mapikipiki zetu. Hata sisi mtatubeba, si ndio?
Walakini Galgalo alipongeza polisi kwa kutotumia nguvu kupita kiasi kwa wakazi wa Embu licha ya ukatili wa polisi kuripotiwa kutoka maeneo mengine nchini, huku akitaka wananchi wawe na nidhamu.
Kuwapongeza kwa sababu hakuna mwananchi amepigwa ama kunyanyaswa wakati wa kuhakikisha kafyu inaendelea mzuri. Hamwezi kuwapigia makofi jamani. Polisi wasipochokozwa ama wasipokosewa hawawezi kosea mtu, na mjue wao ni wanadamu. Tafadhali tufuate sheria na hamutaonana na hawa isipokuwa wakwambie tu fuata hivi, fuata hivi. These are well trained officers and they know what they are supposed to do. So please, wananchi tafadhali, let us not provoke them because they are human beings.
Kamishna huyo alikuwa akizungumza wakati wa kusambaza viyeyuzi kutoka kwa serikali ya kitaifa kwa kaunti ndogo zilizoko Embu.
Tumegawanya kila sub county. DC na timu yake kama hii wataongoza kudistribute huko. Mimi nitaongoza kudistribute hapa, na nikianza na watu wetu muhimu sana, watu ya bodaboda.
Sisi tumepata kutoka kwa national government sina target watu wote wa county. Hospitali za level 4 na level 5 na zile hospitali zingine ziko area hii, dispensaries na health centers zitapata.
Wakazi wa Embu wamehimizwa kufuata sheria wakati huu kuna amri ya kufika nyumbani mapema. Nikiripotia TV47 kutoka gatuzi la Embu, naitwa Moige William.
Kwingineko, wanabiashara katika mji wa Migori wamejitokeza kuelezea kughadhabishwa kwao na maafisa wanaoshika doria katika maeneo hayo. Wanasema polisi wameharibu na kuvunja maduka yao na hata kuwafukuza sokoni kabla ya masaa ya kuhudumu ya serikali kufika.
Tumeambiwa, tumetangaziwa tununue sanitizers pamoja na hizi mask. Tumejaribu, tumenunua. Kama ingewezekana wangetuambia hata to keep hiyo 1 meter away from our customer, angalau tupate tu hata wateja kwa siku moja ama tupate wateja wawili, inaweza ikatusaidia tukule, kwa sababu tukiwekewa hivi kuwa tumefunga na hizo mask tumenunua, sanitizer tumenunua, tumekaa nazo kwa nyumba. Sasa ina haja gani? Kwa sababu sanitizer yenyewe ina bei ngumu na tumeteseka hadi tumenunua hiyo sanitizer. Hatutumii kwa sababu tumeambiwa tufunge mlango. Je, ni lipi ambapo wafaa tufanye na hizi vitu zetu ambao tumenunua?
Nafanya saluni Migori. Ninaomba kama serikali ya kaunti anaweza kutusaidia kama saluni wa Migori. Tumekuwa na shida muda mrefu sana kwa sababu tumefungiwa ndani na sisi tuna watoto wadogo pamoja na wakubwa. Tangu tufungiwe sasa ni wiki 3 hatujapata chochote kile hata ya kukula, sababu hatukutarajia hii ifanyike. Kwa hiyo tunaomba kama serikali anaweza kutusaidia ili tupate hata angalau chakula ya kukula pamoja na watoto wetu.
Tunaomba serikali tusaidie, serikali ya kaunti kama anaweza kutusaidia.
Shida, hakuna chenye tunaweza kula na watoto, tuko na watoto kwa nyumba, pesa hakuna, tumefungiwa kazi hatufanyi, hakuna vile tunaweza kufanya. Tunaomba serikali, kama serikali inaweza kutusaidia, serikali atusaidie angalau atupatie hata kitu tukule nyumbani kwa watoto wetu. Tuna shida, hakuna vile tunaweza kufanya sisi wana wa saluni.
Mtazamaji, 14 dakika zimekatika baada ya saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki, ishara kuwa Shina la Upeo litakuwa linazama kidogo, lakini tukizuka tutakuwa tunazuka na taarifa zaidi. Kumbuka unaweza kuzidi kuchangia kwenye taarifa hizi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Twitter ni @TV47KE, Facebook ni TV47 Kenya. Usiende mbali.
For more inquiries, please email ads@tv47.co.ke or simply call us on 0748 205 604.
Kila baada ya miaka 5 tunawachagua kwa kazi zao za ofisini, tunawafahamu. Lakini je, unajua maisha yao zaidi ya ofisi?
Na naomba Mungu kwamba ndio kabla hajaniokoa nikuwe bishop, anipatie mpaka ile kipawa ile ya kuona ile ya ukweli, si ile vitu ambayo kina Ng'ang'a wanafanya hapa ya ukorokora.
Milima na mabonde tutavuka, kaunti zote 47 na ikibidi nje ya nchi tutafika, ili mradi kuhakikisha kuwa umewafahamu.
Ile ningetaka kusema ni kwamba that vile tumelelewa tukiwa ndani ya biashara. Kwa hivyo biashara ilikuwa ndani yangu. Hii maneno ya kuandikwa ilikuwa tu formality kidogo kidogo, upate laini.
Wale waliopo na wale waliokuwepo, wote kwa mpigo tutawapata. Nitabisha, wakifungua nitaingia, kisha nitakupeleka kwa utaratibu katika safari yao ya maisha.
Kumbushwa nioe 1992.
Nani alikukumbusha?
Ni mama. Mama alikuwa anatukasia sana, anasema lazima vijana muoe.
Hayo yote utayapokea katika kipindi Mfahamu Kiongozi, nami Elizabeth Mutuku, kila siku ya Jumatano saa 2 kamili.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Wizara ya Afya kwa ushirikiano na serikali imeweza kuendelea kuweka mikakati ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Katibu mkuu wa muungano wa walimu wa elimu maalum James Torome amewataka wananchi kufuata maagizo yaliyotolewa na kusihi serikali kuwapa kipaumbele watu wanaoishi na ulemavu kwenye ugavi wa fedha zilizotengwa kwa kuwapa vyakula na vifaa vya kupimia virusi vya korona.
Kwa wakati huu ambao tunapigana na hili janga la huu ugonjwa wa korona, tunawahimiza wananchi wazidi kuosha mikono wakitumia sabuni, waweze kukua katika zile distance ya mita 1 au umbali wa mita 2. Zile fedha ambazo zilitengwa na serikali bilioni 10, tunaomba serikali kiasi fulani kiweze kutengewa wazazi walio na watoto walemavu, sababu tunajua katika jamii hawa watoto huwa wanatoka katika zile jamii ambazo hazijiwezi. Viongozi waliochaguliwa na raia, huu ni wakati wao kuhakikisha kwamba vifaa vyote vinavyotakikana katika mahospitali zinapatikana. Vile vile, baada ya kuweza kupambana na huu ugonjwa na kuuweza, rais akuje na mikakati ya kwamba hakuna kiongozi aliyechaguliwa au aliyeajiriwa na serikali ambaye atapanda ndege na kwenda nje kwenda kutafuta matibabu.
Mtazamaji, katika taarifa nyingine ni kwamba wamiliki wa matatu kaunti ya Embu wametangaza kutolipa kodi kwa serikali ya Embu kutokana na kile wanachokisema kuwa ni utepetevu katika kupambana na virusi vya korona. Wameitaka serikali hiyo inayoongozwa na Gavana Martin Wambora kuongeza juhudi zaidi dhidi ya virusi vya korona. Mwandishi wetu wa habari Moige William na taarifa zaidi.
Swali la jinsi kaunti ya Embu imejiandaa kupambana na COVID-19 limeibuka tena siku chache baada ya Wizara ya Afya kufika mbele ya kamati ya afya bungeni Embu. Hii ni baada ya wamiliki wa matatu kuilaumu serikali ya kaunti katika kupambana na kuenea kwa viini vya korona, huku akisema kuwa hawatalipa ushuru wowote.
Kuanzia leo hatutalipa bus park levy kaunti mzima, na vile sisi tumefanya yenyewe, wengine hata tumenunua pumps, tunapiga magari yetu.
Tumeona hakuna jambo serikali ya county government inafanya, na kwa vile hao kazi yao ni kuchukua pesa ile tunalipa kwa kila wakati, sisi tumesema kama watu wa matatu kwa kauli moja, hatutalipa.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa wamiliki wa matatu Robinson Munyi, walisema ni aibu kubwa, kwani wakati kesi ya kwanza kuhusiana na korona kuripotiwa nchini hawajapata msaada wowote ule wala elimu ya jinsi ya kujizuia na kuambukizwa na virusi hivyo.
Lakini huku hakuna mtu anashughulika. Sasa tumekaa kama mtoto hana baba au mama.
Sasa hapa Embu, kwani sisi hatuna leaders wa kuongoza na kufanya hii maneno yote?
Wamiliki hawa waliojawa na ghadhabu walisema kwamba juhudi tu ambazo serikali ya kaunti ilikuwa ikitekeleza ni ile ya kuokota kodi kila uchao badala ya kuweka hatua muhimu katika kuhakikisha usalama wa sekta ya matatu.
Kwa jumla stages ni chafu, asifagiliwi, na wale watu ambao wanaleta pale wawaokote pesa ya bus park hawana gloves, kazi yao ni kuchukua pesa. Kwa hivyo sisi tumesema tutasimama kama watu ya matatu.
Sekta ya matatu sasa inaitaka kamati inayoshughulikia masuala ya korona katika kaunti ya Embu iweze kukaa chini na wao ili kushughulikia changamoto zinazoikabili sekta hiyo, kwani vita dhidi ya COVID-19 inapaswa kutekelezwa kutoka pande zote.
At least tushikane, na huu si wakati ambaye tunaanza sasa kufanya blame game, lakini kama wao wenyewe hawataki kujoin hands na sisi ndio tufanye kazi, tunashindwa. Where are they? Kama walihama Embu tujue walihama.
Na sisi hatuogopi kuwa na kikao na wao, tuambie hivyo ati hatutalipa mpaka waamuke, wa supplement efforts ya national government, waoshe bus parks, watengeneze mavio, choo zote na watupatie sanitizers na face masks ili hata sisi tuonekane tunafanya kazi pamoja na wao.
Wahudumu wa matatu wamehimiza serikali ya kaunti kuwajibika ili kufanikisha shughuli nzima ya kupambana na maradhi ya korona. Moige William, TV47, kaunti ya Embu.
Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Embu tuelekee Narok ambapo gavana wa kaunti hiyo Samuel Tunai amedokeza kuwa kamati ya kudhibiti maambukizi ya korona kaunti hiyo inaendelea kuweka mikakati mwafaka ili kukabiliana na virusi hivyo. Tunai ametangaza kuwa wanabiashara wadogo wadogo hawatotozwa kodi yoyote wanapoendeleza shughuli zao.
The County Coronavirus Response Team, which I chair, continue to diligently monitor and closely coordinate measures to prevent incidences of COVID-19 infections. We are also continuously assessing and upgrading our county's level of preparedness in the event of any infection occurring in our county, including the readiness and protection of our medical personnel, provision of necessary equipment, and expansion of patient holding capacity. As indicated in my last update to the people of this county, we are aware of the great inconveniences and loss of income that many people in Narok are undergoing on account of the measure that the national and county governments have implemented to prevent the spread of coronavirus. And of course, we have done this for good reason. Life comes first. This is why we have said that. To that end, I'm pleased to announce that my administration has taken the following measures to cushion the economic burden of our people while maintaining all necessary measures to ensure continuous protection of our people from infection. These measures include, we as a county government have decided to waive parking and stickers fees for taxis and motorcycles in all towns and urban centers in the county for a period of 3 months, of course, to be reviewed at that time. And then single business permits are also similarly waived. So I want that also reported correctly, and I hope this will also help the taxis, the motorcycle, boda boda, to ensure that because of some of these measures we are taking, waiving all that fees, that it should now be easy for them to comply with the directives which we are giving them, just to help them, of course, ensure that they also go through difficult period. Quick Bank has donated a lorry to the county for usage in COVID-19 response efforts for a period of 6 months. My administration will provide the necessary fuel. Thank you so much. Also, pass to your bosses in Nairobi that we really appreciate.
Na mtazamaji, tumefika tamati mwa taarifa zetu za Shina la Upeo. Kumbuka mwendo wa saa 1 kamili tutakuwa tumekuandalia taarifa zaidi kwa njia ya utendeti. Naona kwenye mtandao wa Facebook Derrick anasema kwamba amekuwa akifuatilia taarifa hizi. Asante sana Derrick. Charles Masalangwa vile vile anasema kwamba amefuatilia taarifa hizi. Asante sana kwako mtazamaji, kwa mwelekezi wangu Joash Onsare. Haya basi, natamatisha taarifa za sasa. Langu jina ni Andrine Kilemi, aliyekuwa akinisaidia kwa lugha ya ishara si mwingine bali ni Anna Wairimu. Kwa heri kwa sasa.